Hujambo mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yangu. Shikamoo mtu mkubwa, mtazamaji na msikilizaji wa chaneli. Tunakuletea hapa mada inayozungumzia juu ya fasihi. Yaani tunakwambia hapa tofauti kati ya fasihi simulizi na fasihi andishi. Kabla hatujaanza mazungumzo yenyewe ama somo lenyewe, ni lazima kukukumbusha kuwa ni vizuri ukibonyeza kitufe cha subscribe na kikengele hapo chini, ndipo utakuwa umetupa msaada wako. Haya, kwanza kabisa tuanze na maelezo ya fasihi kwa ujumla. Fasihi ni sanaa ambayo inatumia lugha ili kueleza, kuonyesha, kumulika malengo, mawazo, hisia za jamii. Kumbuka kwamba fasihi inatumia lugha. Fasihi ina tanzu mbili. Kuna fasihi ya kusimulia na fasihi andishi ama ya kuandika, yaani fasihi simulizi na fasihi andishi. Kuhusu tofauti za fasihi hizo mbili, tunatumia vigezo kadhaa ili tuweze kuzitofautisha fasihi hizo mbili. Tutatumia kigezo cha maandalizi, kigezo cha uwasilishaji, kigezo cha mazingira ya uwasilishwaji, kigezo cha hadhira, kigezo cha umri, kigezo cha umilikaji, kigezo cha tanzu, kigezo cha lugha, kigezo cha uhifadhi, kigezo cha mabadiliko, kigezo cha marekebisho au masahihisho. Kuhusu kigezo cha maandalizi, yaani kuiandaa ama kuitayarisha fasihi yoyote, ni kwamba fasihi simulizi inaweza kutungwa ama kuandaliwa papo hapo wakati wa kuitenda. Yaani unaweza kuambiwa kusimama mbele ya watu na kukwambia imba wimbo, halafu papo hapo ukaimba wimbo wowote ule ambao umetokana na akili yako ama kichwa chako, yaani umeitungia papo hapo fasihi hiyo simulizi. Kwa upande mwingine, fasihi andishi hutungwa kwa utulivu ama kwa kipindi kirefu kabla ya kuwasilishwa kwa hadhira. Yaani huwezi kuamka asubuhi na kusema ninatunga riwaya katika dakika 2, 10, 20. Yaani inakubidi uchukue muda wa kutosha ili kuweza kutunga riwaya ama hadithi fupi au tena tamthilia. Kuhusu kigezo cha uwasilishaji ni kwamba fasihi simulizi huwasilishwa kwa masimulizi ya mdomo na matendo, au pia tunaweza kusema kuwa inategemea sauti. Kwa upande mwingine, fasihi andishi huwasilishwa kwa njia ya maandishi au ya kujisomea. Mtu anapata ujumbe kutokana na kile kilichoandikwa, kutokana na kuwa ameweza kukisoma. Kuhusu mazingira ya uwasilishwaji, yaani wakati ama hali ya uwasilishaji, tunawasilisha fasihi simulizi wakati gani, katika mazingira gani, katika hali gani? Fasihi simulizi ni lazima ama wakati mwingi huwa inaambatana na matukio fulani ya kijamii au matukio maalumu ya kijamii. Lazima itendwe iwapo kuna tukio la kijamii ambalo limefanyika. Kwa mfano harusi. Katika harusi ndipo utasikiliza fasihi simulizi sana, au katika matukio mengine ya kijamii. Kwa upande mwingine, fasihi andishi mtu anajisomea popote pale alipo bila tukio fulani la kijamii ambalo limetendeka. Kila wakati mtu anaweza Kujisomea. Kuhusu kipengele cha hadhira, hadhira kama watu ambao wanasikiliza ama watu ambao wanasoma kazi ya fasihi, hiyo ndiyo hadhira. Kwa hiyo hadhira ya fasihi simulizi ni ya watu wote, kila mtu ambaye ana uwezo wa kusikiliza tu ni hadhira, yaani watu wote. Kwa fasihi andishi, hadhira yake si watu wote, yaani si kila mtu ambaye anajua kusoma ama kuandika. Yaani hadhira ni wasomi, maana yake watu ambao wanajua kusoma tu ndio hadhira ya fasihi andishi. Kuhusu kigezo cha umri ni kwamba fasihi simulizi ni ya zamani sana, kwani ilikuwepo tangu binadamu aumbwe. Ina umri mkubwa kuliko fasihi andishi, pengine tunaweza kuiita fasihi kongwe. Kuhusu fasihi andishi ni kwamba ina umri mdogo kuliko fasihi simulizi. Inatokana na ukweli kwamba maandishi yamegunduliwa hivi karibuni, ndipo fasihi andishi ilianza kuwepo. Kuhusu kigezo cha umilikaji ni kwamba fasihi simulizi ni mali ya jamii, yaani hakuna mtu ambaye anaweza kusema hii ni yangu. Yaani ukisikiliza kama methali haraka haraka haina baraka, huwezi kusema hii ni methali yangu. Hapana, ni methali ya jamii ambayo inaitumia. Hapo ni mali ya jamii, fasihi simulizi. Kwa fasihi andishi, fasihi andishi huwa ni mali ya mtunzi au mwandishi. Ukisoma riwaya lazima ujue na mwandishi wake kwamba ni mali yake. Ukisoma kwa mfano Rosa Mistika, tunajua kwamba ni ya Ephraim Kezilahabi. Hiyo ni mali yake, si ya jamii. Kuhusu kigezo cha tanzu ni kwamba fasihi simulizi ina tanzu mbalimbali nyingi kuliko zile za fasihi andishi. Yaani ina utanzu wa ushairi, ina utanzu wa semi, ina utanzu wa hadithi na utanzu wa sanaa za maonyesho. Lakini fasihi andishi ina tanzu tatu ama nne, na utanzu wa ushairi, utanzu wa tamthilia, utanzu wa hadithi. Katika utanzu huu wa hadithi kuna hadithi fupi na hadithi ndefu ama riwaya. Kwa hiyo zinaweza kuwa tatu ama nne. Mtu akisema hadithi fupi na riwaya, hapo zinakuwa tanzu mbili, lakini zote ni hadithi. Kuna wale ambao wanaichukua kama utanzu mmoja wenye tanzu mbili, yaani hadithi fupi na hadithi ndefu. Tukisema hadithi ndefu ujue kwamba ni riwaya. Kuhusu kigezo cha lugha ni kwamba fasihi simulizi hutumia lugha ya hadhira. Kutumia lugha ya hadhira inamaanisha nini? Lugha ya hadhira ni kumaanisha nini? Lugha ya hadhira ni kumaanisha kwamba msimulizi akiwa anataka kusimulia akakuta hadhira ni ya watoto wadogo sana ama wachanga wa miaka 5, 6, 7 hivi, lazima lugha yake itakuwa ya kiwango cha chini sana. Lakini akitaka kusimulia hadithi ile ile akakuta hadhira yake ni ya wazee wa miaka 70, 80 hivi, lugha lazima itabadilika na itakuwa ya kiwango cha juu sana. Atatumia methali, atatumia nahau na semi nyingine. Kwa hiyo lugha itabadilika kulingana na hadhira. Kwa fasihi andishi, lugha ni ile ya mtunzi tu, kwa sababu hana namna ya kuibadilisha. Lugha huwa ni ya mtunzi au ile ya jamii aliyokusudia kuiandikia ama wasomaji wake. Lugha itakuwa ya wasomaji wake ama lugha yake mwenyewe. Kuhusu kigezo cha uhifadhi ni kwamba fasihi simulizi inahifadhiwa kichwani na inasambazwa kwa njia ya masimulizi. Hivyo kuna sababu nyingi sana za kubadilika kwake. Yaani unaweza kuhifadhi kitu kichwani halafu baadaye ukakisahau. Hapo unaweza kuongeza mambo yako ama kuyaondoa kutokana na kuwa umesahau. Kuhusu fasihi andishi, kwa sababu inahifadhiwa katika maandishi, vitabuni, maktabani, hapo haiwezi kusahaulika, inasambazwa kwa maandishi, inahifadhiwa vitabuni, ikasambazwa kwa maandishi. Kuhusu kigezo cha mabadiliko ni kwamba fasihi simulizi inabadilika badilika kutokana na kuwa ni mambo ya kusambazwa kwa mdomo, ni mambo ya kuhifadhiwa kichwani, si mambo yaliyoandikwa. Kwa hiyo ni rahisi kusahau na ni rahisi kubadilika. Kwa fasihi andishi hiyo haibadiliki, haiwezi kubadilika kwa sababu huwezi kubadilisha kitabu, huwezi kubadilisha maandishi. Kitu ambacho unaweza kukibadili labda ni toleo la kitabu, kaandika toleo la pili, lakini yale ya mwanzoni huwezi kuyabadili. Kuhusu kigezo cha marekebisho ama masahihisho ni kwamba fasihi simulizi inaweza kurekebishwa, yaani msimulizi anaweza kujirekebisha pale ambapo amefanya kosa, lakini kwa fasihi andishi, mwandishi hawezi kurekebisha kitabu, ila tu kama tulivyosema hapo awali, kila anachoweza labda ni kutoa kitabu kingine, hawezi kurekebisha kitabu cha kwanza. Kitu cha kuongeza ni kwamba hadhira ya fasihi simulizi ni hai. Kuwa hai ni kusema kwamba inaweza kuuliza maswali ama inaweza hata nayo kuwa msimulizi au fanani. Fanani ni msimulizi katika fasihi simulizi. Kwa hiyo hadhira inaweza kushirikiana naye kwa kuimba kwa mfano ama kwa kupiga makofi, lakini katika fasihi andishi hayo hayawezekani. Msomaji ama hadhira haiwezi kuuliza swali, huwezi kuuliza swali kitabu, yaani hakuna namna ya kuuliza swali, ni kusoma tu na kuelewa.